Ama vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri.
Eh? Sina kuuliza.
Wewe simama. Wewe.
Alokutuma.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. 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 Wewe ni nani? Nikusaidie nini? Mbona mnaingia kiuni? Eh? Nakuuliza.
Shida yangu ni Patricia.
Patricia. Wewe. Kila sehemu kuna utaratibu wake. Huwezi ukaingia kiuni namna hii. Ni nani wewe na una appointment na boss Patricia? Nakuuliza. Spora. Unawajua hawa? Ala. We nani?
Oh, unataka kujua mimi ni nani?
Ndio.
Wow. Jack, kumbe umerudi? Jack,
Unahisi nachekesha? Ninahitaji unilipe pesa zangu haraka iwezekanavyo. Umenisababishia maumivu makali sana kwenye moyo wangu.
mimi? No. Huwezi kuwa serious. Nawezaje kukufanyia hivyo rafiki yangu mkubwa kama wewe?
Si uende.
We nini?
Nenda sasa. Mungu wangu. Yule ni nani? Na anataka nini? Si akamzuru dada Patricia. Hivi unaga akili kumbe? Mwanaume mzima umekuja kujificha hapa badala ya kwenda kumsaidia dada. Una tofauti gani sasa na mwanamke?
Wewe Spora wewe. Ile ni bastola, chuma cha Mjerumani. Unatamasiare? Kwanza huu sio muda wa maneno maneno. Pa, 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 pa. Eh? Mimi sina majibu ya maswali yako.
Yaani wewe ni mlinzi wa ovyo, sijapata kuona. Hasa una msaada gani humu ndani? Badala ya kwenda kumsaidia dada. Eh? Na ole wako dadangu apatwe na shida yoyote. Oya, utajutia maisha yako yote nakwambia.
Kama unaweza, si nenda kamsaidie wewe. Kuna aliyekukataza?
Wewe si mlinzi.
Mlinzi? Wa nini? Si uende wewe.
Nenda, si kazi yako hii.
Wewe nenda.
Mimi siendi na wewe.
Nenda kama unaweza.
Nenda wewe.
Wewe.
Unajifanya mwema sana. Nilivyokuwa gerezani, ulishindwa kumsaidia mama yangu matibabu, wakati pesa zangu ulikuwa unazo za kutosha. Hatimaye mama yangu alifariki.
Haipo hivyo Jack. Umeelewa vibaya.
Kosa ni lako na nitakulaumu milele na sitoka nikusamehe.
Naomba unisikilize. Unaweza kunipa muda nikuelezee hata kidogo? Sijawahi kuwa na roho mbaya kwenye maisha yangu. You know me, right?
It is too late. You better pay my money. Kabla sijakubadilikia, ninakupa saa 24. Pesa yangu huo umetuma kwenye akaunti yangu. La sivyo, I say, utaniona upande wangu wa pili.
Kashasha ndugu yangu, siku hizi umekuwa Mswahili sana. Wewe nakudai pesa yangu, lakini kila nikikupigia simu upatikani. Shida nini mzee?
Ndugu yangu, niliibiwa simu, sina simu kwa sasa.
Yaani wewe kila siku ni mtu wa majanga tu. Eh? Asa mimi sasa hivi hapa sikukopeshi chochote. Kama unataka nikukopeshe, nilipe kwanza pesa zangu, alafu mimi nitakukopesha tena.
Utaniua njaa. Hebu naomba simu yako mara moja.
Vipi? Mbona umedua?
Hapokei.
Shida mzee watoto zi. Na mapenzi bila pesa ni bure Kashasha.
Sio mwanamke, ni Mboka ndugu yangu.
Hivi Mboka yupo? Mbona simuona muda mrefu sana?
Mboka yupo, kuna mahali anafanya kazi. Utamwona siku mbili tatu hizi tutamwona. Sema nini? Nikopeshe ndugu yangu. Yaani ndani ya siku mbili tatu hizi hizi nalipa madeni yote. Yote na clear, yote na clear.
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo.
Kwaona nikopesha au?
Patricia. Shida nini tena? Yaani niko chumbani nasikia makelele kama kuna watu mnazozana hivi. Nini tena? Hawamwika fanya nini tena Spora? Patricia. Shida nini?
Rebeka, naomba uniache, siko sawa. Nimechanganyikiwa Rebeka, niache.
Umechanganyikiwa. Ehe. Umechanganyikiwa na nini sasa? Sema tukusaidie.
Tutazungumza baadaye.
Kwa nini tuzungumze baadaye? Na wakati wewe umechanganyikiwa wakati huu. Eh? Naomba tuliza hicho kichwa chako. Tuliza huo mwili wako. Alafu niambie shida nini? Kwa nini unakuwa kama mtoto? Unakuwa kama spora bwana.
Rebecca! Kuna nini? Uko sawa?
Tumevamiwa.
Wewe naye acha masiala yako bwana. Sasa wewe sijakuelewa.
Kuna mtu amekuja kumvamia dada Patricia. Na amekuja na bastola.
Bastola? Dada Patricia yuko wapi?
Yaani hata sielewi, sijui yuko chumbani kwake, sijui yupo sebuleni. Mungu tu amsaidie dadangu.
Bosi wangu, bila shaka kila kitu kimeenda sawa nyumbani kwa Patricia.
Yeah. Kimeenda kama nilivyotaka. By the way, yule manzi ana hela. Kwa maana sio kwa ule mjengo ule.
Ni sahihi. Anaonekana kabisa kuwa hata pesa anayo.
Sio pesa anayo. Kuna pesa yangu mle. It is matter of time. Pesa zangu lazima arudishe. Nimempa masaa 24 tu.
Hapo sawa bosi wangu. Mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Nakuaminia sana.
Kijana wangu jemedari. Uje kushindwa na jambo. Hakuna mtu anayemwamini kama wewe. Twende posta chapo hapo. Kuna mshikaji nataka nikutane naye mara moja hapo. Si unajua tena muda Somali.
Mume wangu, unajisikiaje leo kushinda nyumbani? Ona sasa mke wako anatabasamu.
Ni kweli mke wangu, kumbe wanakosa mambo mazuri namna hii.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie.
Wewe ndio mboni ya jicho langu. Na kuahidi nitakulinda kwa gharama yoyote ile. Lakini pia mtaani watu wanasema maneno mengi sana juu yangu. Si ya kweli. Ni uzushi tu. Vivian, nakupenda. Nikuahidi nitakulinda na wala sitakuumiza kwa chochote kile.
Sawa mume wangu. Mimi nashukuru sana kwa kunipa muda wako siku ya leo, na kiukweli nimefurahia sana. Sana mume wangu.
Asante sana pia. Lakini pia nashukuru kwa kupata mwanamke kama wewe. Nikuibie tu siri. Leo kuna surprise.
Surprise gani?
Nataka nikufanyie kitu ambacho sijawahi kukufanyia toka tumeanza kuishi pamoja.
Ndio, niambie kitu gani iko?
Mambo mazuri yanahitaji haraka. Vivian.
Jamaa kupendwa raha, kupendwa raha.
Ina maana Jackie ametoka jela. Sasa ni nani amemwelekeza nyumbani kwangu? Na mbona hajali kuhusu urafiki wetu? Au amekuja kulipa kisasi?
Karo.
Samani, kimetokea nini mchana Mboka?
Karo, sidhani kama ni muda sahihi wa kuzungumzia haya. Mambo hayaeleweki. Mimi mwenyewe sina majibu kamili kuhusu hilo. Kwa sasa nakwenda kumuona bosi Patricia, labda anaweza kunieleza. Kiukweli situation ni mbaya.
Sawa. Vipi wewe, uko salama?
Patricia,
Ni nani amekuruhusu kuingia chumbani kwangu bila ruhusa yangu?
Hujapata tatizo lolote? Maana natamani kukuona ukiwa salama wakati wote. Okay, fine. Kaonane na Patricia, kesho tutaongea, sawa?
Sawa. Usiku mwema.
Rebeka, kuna nini tena? Mbona umekuja leo chumbani kwetu?
Siwezi kulala kabisa. Simuelewi Patricia, ana shida gani? Kuna chochote unajua?
Da Rebeka, kuna usalama huko?
Yeah, ni salama kabisa Karo. Nilikuja tu kuangalia mnaendeleaje.
Ah, na sisi tuko salama pia.
Haya.
La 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 na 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 na.
Yaani Mboka wewe ni bure kabisa. Sijakutegemea. Wewe ni sifuri. Hivi unawezaje kumruhusu yule mwanamke akapita getini kwangu?
Bosi wangu, sikuwa na namna ya kumzuia. Yule mwanamke ni hatari sana. Alinitolea.
Nyamaza.
Sitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero. Uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, Sina usichoke, pambana uta.